Imeelezwa kuwa mpango wa shirikisho la soka duniani FIFA kutaka kubadili sheria na kumruhusu nahodha peke yake kuzungumza na mwamuzi wa mchezo, sheria hiyo inaweza kuleta utata kwenye soka la Tanzania. Meneja wa timu ya Simba Musa Hassan Mgosi ameiambia TBC kuwa tatizo liko kwa waamuzi wa soka hapa nchini hawana urafiki na wachezaji wakati wa mchezo, tofauti na nchi nyingine.
Anajua kabisa katika sheria hiyo itakuwa inawabana kwa sababu hata linesman au nani kamisa au refa alikuwa ndani, captain akaenda kuzungumza naye tu hivi, yeye ndo wa kwanza kumprovoke yule captain kutoka katika masuala ambayo yeye anazo. Katika sheria kama sheria toka mwanzo ipo hivyo, maana captain ndo mtu ambaye ndo muhimu ambaye anaongea na refa na mtu ambaye anapeleka mawasiliano na refa, lakini marefari hawana ukaribu na makapteni, ndio maana kunakuwa na fujo. Kwa sheria ni nzuri, lakini sometime kwa wenzetu wataweza kumaintain kitu kama hicho, na ndio maana hata refa akimuita mchezaji kumpa kadi hataki mtu yeyote awepo pale, lakini kama sasa kama captain amepewa wadhifa hiyo, kwa nini atakuja kumfukuza? Kwa sheria kama sheria itakwenda, lakini kwa marefa yetu ya Kitanzania itakuja kuleta gumzo sana, itakuwa hatari sana, kwa sababu hata kuwa marafiki na wachezaji.
Wa FIFA ni kuwa wanataka kutunga sheria hiyo ili kuweza kulinda hadhi ya mchezo wa soka na kuepusha purukushani zinazotokea mara kwa mara baina ya wachezaji na waamuzi, kitu ambacho kinaharibu ladha ya mchezo. Shirikisho